Sasa niwaonyeshe. Siku hiyo moja nikachukua nikaenda, nimevaa tu kikawaida, nikafika, akafikiri kwamba ni mteja, kumbe mimi sio mteja.
Ndio.
Mimi nimebeba chapa ya Kristo. Haleluya!
Hey!
Nimebeba
Hey!
chapa ya Kristo.
Hey! Hallelujah.
Nikaingia pale, alafu nikaketi, nikamwambia wewe ndiye mganga unayewagagua watu hapa? Akasema ndio. Nikamwambia hichi unachokifanya hapa, yeye ni unakifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu au utukufu wa nani? Akasema kwa nini unauliza swali hilo? Nikamwambia nakuuliza swali hilo kwa sababu ziko falme mbili zinazofanya kazi, huko ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Nataka nikuambie huu uganga unaofanya hapa unaofanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu au utukufu wa shetani? Akaniambia sikiliza nikuambie, hichi ninachokifanya hapa hata Mungu hapendi. Sasa hiyo namrekodi, hata Mungu hapendi, ila nakifanya kwa sababu ya maslahi yangu binafsi. Nikamwambia sikiliza mganga, kwa sababu umekiri mbele zangu kwamba hichi unachokifanya hapa si kwa ajili ya utukufu wa Mungu, bali ni kwa ajili ya utukufu wa shetani yako, na kuamrisha kwa jina la Yesu, fungasha uondoe katika, sitaki kukuona.
Hey! Ndio. Hallelujah. Hey, mama. Yakarasakayame. Ripapapayamasa.
Akaniambia, ni kwa mamlaka gani unaniambia mambo hayo? Nikamwambia ni kwa mamlaka ya jina la Yesu linalopita majina yote.
Ndio.
Maana nimekuwa na ujasiri.
Hallelujah.
Fungasha uondoke.
Ndio.
Usipofungasha kuna kitu ya kutokea. Mimi mwanaume nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, kesho yake akiwa anaandamana na watu, walitokea polisi, sijui walitokea wapi, wakamwambia hicho unachokifanya hapa, tunakupa masaa mawili upotee katika eneo hili.
Hallelujah. Makofi kwa Yesu.
Yesu, piga Yesu.
Makofi kwa Yesu. Tawala dunia nzima.
Haleluya.
Rudisha makelele kwa Yesu. Hallelujah.
Sijui nitaweza kurudia hapa hapa. Mambo mengine ni miujiza.
Hey.
Naweza nikarudia nika nani. Haleluya.
Amen.
Zamani wakati tu vijana tulikuja nikuchekeshe kidogo. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tuna kawaida tunaenda kwenye madisi. Sasa kuna mwenzetu kama tumemfungia geto. Sasa kwa tumemfungia akajua saa hii wanarudi saa 9 hii wanarudi. Akachukua shuka jeupe akajifunika, alafu na taa ndani. Sasa sisi wanaume tunafungua, tunaingia, tunakutana na dude limesimama liko namna hii. Tukasema ehe, mzuka huo. I said tulichomoka mbio. Sasa tunakimbia, akawa ananifuata mimi. Wenzangu wametawanyika, naona ananifuata mimi. Na kuambia niliruka shimo ambalo asubuhi naliangalia ile shimo siwezi kurudia hata nikipewa hela. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mbingu ndizo zinazotawala. Wewe hapo ukiokoka una uwezo wa kumwamrisha mchawi kuambia hama eneo hili.
Ndio.
2 in 1, uhame au uokoke au ufe. Hiyo inaitwa 3 in 1. Tatu kwa
Moja.
uchague, choose. Uhame, uokoke, ufe.
Mm.
Hello?
Hello.
Hello? Kuna mtu mmoja ananielewa?
Hello. Amen.
Mamlaka inakuwa katika kinywa chako. Na uwezo wa kuiambia bahari gawanyika, nayo ikagawanyika. Na umeokoka. Kwa nini? Kwa nini umtoroke mchungaji wako na mchungaji wako ajui unapoenda? Kwa sababu tu umekimbilia kwa nabii fulani, na huyo nabii ni kwa sababu anakutabiria hapo. Wengi masikio yao yamefungwa, hawana ufahamu juu ya ufalme wa Mungu. Ndio matatizo yao na nabii wanakimbilia hapo. Wanawake wameacha waume zao, wamekimbilia kwa manabii kwa kitaka msaada, kwa sababu wanatabiriwa. Tangu umeanza ulilotendewa unazidi kuwa mfupi badala ya kuwa mrefu.
Yeah.
Na pia na kunyonya kwa faida. Sema itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu huu? Hey!
Hallelujah.
Wewe. Hey.
Kumfuata
Yesu, nimekubali kufuata Yesu. Nimekubali kufuata Sita rudi, sita
Yesu. Rudi.
Huko, kwa sababu amemkiri Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ameonyeshwa ufalme wa mbinguni. Haleluya! Wazazi wake wakasema, kwa sababu umeamua kuokoka na umekataa imani. Sasa nikasema Yesu, sasa inakuwaje? Unaokoka tena mambo yanakuwa magumu. Kumbe ni kipimo cha imani. Na bahati nzuri nilivyookoka, sikuokoka ili nipate kitu. Niliokoka maana nilikuwa namwambia Mungu, naomba. Siku moja nikawa natafuta njia. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia Mungu, naomba unionyeshe njia itakayonifikisha mbinguni. Na hata Yesu aliponitokea akaniambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Uzima.
Kwa hiyo sikuokoka nipate kitu, nimeokoka ili nirisi uzima. Na wakati niko kule nikawa napenda sana kukusoma dua fulani ya kunionyesha njia. Maana yake nilipoiona njia, Yesu aliponifunulia hiyo njia, hata siku moja sitajutia kuokoka. Haleluya! Sikiliza nikwambie, ndugu zangu waliniacha, marafiki zangu wakanitenga, wakanidharau. Ikatangazwa mbiu kwenye mji kwamba msinunulie kitu kwa yule mtu kwa sababu ni kafiri. Lakini bado mimi nikang'ang'ana na Yesu, nikasema Yesu sikuachi, Yesu sikuachi, Yesu sikuachi. Hapo mwanaume naandaliwa maana yake na utafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na leo hii naanza kuzidishiwa.
Amen.
Nimezidisha. Number one. Hebu sema number one.
Number one.
Nimezidishiwa mke mzuri, sijawahi kujuta kwenye ndoa.
Ndio.
Pige Yesu makofi hata kama una wivu. Nimebarikiwa watoto watano, wa kike wanne, wa kiume mmoja.
Aha. Ndio. Wow.
Wanang'aa, wanameremeta.
Ndio.
Mke wangu anameremeta.
Ana meremeta.
Namba 2, Yesu ameniinua, ninamhubiri.
Hey.
Haleluya.
Hey.
Namba 3, amenibariki.
Wow.
Haleluya. Sifikiri nitakula nini, nitavaa nini, nitanini nini, nitanini. Yesu amenibariki, amenizidishia.
Amen.
Hey, tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, usibabaishwe na dunia. Dunia inapita. Tangu umeanza kukimbizana na pesa, imekufikisha wapi? Na pesa ilivyokuwa tamu inakukonyeza, inakuambia njoo, njoo, njoo. Yaani unaifanya kuikamata, inakupisha ili upite. Unaibia, ukikamata ile pesa unatumbukia kwenye shimo. Mwisho wa maisha yako, kile ulichokitafuta haukitumii. Wanatumia wengine ambao hawakukitafuta, na wakitumii kwa majuto, kwa sababu hawakutaka. Kwa nini? Maandiko yanasema kumcha Bwana chanzo cha maarifa, alafu kinaongeza nini? Siku za kuishi. Ukiokoka unakuwa na siku. Ngoja nikwambie, Mungu ameleta corona kuwapunguza watu kasi, inaitwa speed governor kwa maisha. Na nchi zingine zikawa zimeweka watu ndani, wanahitaji lockdown, hakuna kutoka, hakuna kutoka, kuwapunguza watu kasi. Mbaya zaidi na hizo nchi wakafunga na makanisa, hakuna kwenda kanisani wala kwenda msikitini. Lakini kipindi kile corona inaanza kuinuka, tukawa na Rais hayati Magufuli akasema, mimi sitaweka watu ndani, tutamtumainia Mungu aliye hai.
Tumisho. Hey!
Haleluya!
Hallelujah. Ndio.
Akaitisha Maombi ya kufunga na kuomba, taifa likaomba, korona ikalala, Tanzania tukasurvive.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Licha ya kwamba dunia imefungwa spidi gavana ya maisha, lakini bado watu wanakimbizana na maisha, hawana kumtafuta Mungu. Makanisani hawaonekani, kwenye nyumba za ibada hawaonekani, hawataki kuokoka. Mkutano kama huu wa Injili utakuta mwingine yuko baa, lakini bado kuna korona ambayo leo watu wanakufa. Sikia nikuambie, utafute ufalme wa Mungu, maana Yesu yupo karibu kurudi kulichukua kanisa lake.
Yeah. Hallelujah. Yesu, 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 Yesu yo.
Miaka ya nyuma kidogo, tukafanya kazi, tukajitahidi, tukasema tunamjengea mama mzazi nyumba. Tukaijenga ile nyumba. Wakati tunaanza kuijenga ikaenda kasi, kwa sababu tulikuwa tumejipanga. Tulipokuwa tumekamilisha, tunakaribia kukamilisha ile nyumba, mama kaanza kuugua. Wakati anaugua, tukampeleka hospitali, akawa anauguzwa. Baadaye tukampeleka hospitali kubwa Muhimbili, akachekiwa. Tukampeleka kwenye ile Muhimbili ndogo ile wanaita Mloganzila, akapimwa, akakutwa ana kensa. Kuna uvimbe ambao tayari umeshatengeneza kensa na operation haiwezekani. Akasema atakapofanyia upasuaji apone au afe. Nikamwambia ndugu zangu, huyu mtu asifanyiwe operation. Wakashindwa, wakarudisha, wakasema imeshindikana kwa sababu kensa imetafuna. Kwa hiyo walipomrudisha hali yake ikawa mbaya. Wakati niko Makanya napigiwa simu naambiwa yupo hali mbaya. Nikapanda gari nikaenda. Nilipofika haleluya.
Amen.
Yes. Haleluya.